Taswira nzima ya nchi ipo sehemu salama, ni sisi tuna maua yetu mezani. Kwa jicho la chuki na choyo, hatutoona chochote kwenye kazi zilizofanyika. Kwa kutumia husda na wivu, itachukua muda mrefu sana kuheshimu kile kilichofanywa na mama. Lakini tuwe positive, tusikaze vichwa kwenye kukubali kwa kazi imefanyika. Bahati nzuri kila kitu kipo hadharani, mama hajatenda akiwa kakaa chumbani Kizimkazi. Mfumuko wa bei uliotishia maisha wa Tanzania na kuzua gumzo kubwa vijiweni. Kila sauti ilitoka ikiwa na kitetemeshi kwa hofu. Mama alipambana na mfumuko wa bei, kupanda kwa dola na kushuka baadaye kukua kwa uchumi. Viwanda vilivyoanzishwa ni vingi, mapato ya TRA yalidhibitiwa vilivyo, watalii kibao na pesa nyingi iliyoingia mwaka huu. Sauti ya mama ni ile yenye ushawishi hadi nje ya mipaka ya Tanzania, kuanzia kwenye kuwaleta wawekezaji, kusimamia kila kilichohitajika na chenye manufaa kwa nchi. Bwawa la Nyerere, daraja la Kigongo Busisi, SGR, ujenzi wa mwendokasi unaoendelea, treni za kati, madaraja, viwanja vya ndege, ikiwemo upanuzi wa kiwanja cha Kisongo pale Arusha. Hayo yanatosha kuona kuwa upande wa miundombinu pia mama ameupiga mwingi kuliko kawaida. Mama anakaba kila idara. Upande wa siasa ni yeye aliyesimama kwenye masuala ya maridhiano na uendeshaji wa mikutano, uwezeshaji mkubwa wa hospitali ya Muhimbili JKCI na kuweza kufanya operesheni zote kubwa. Ni upande wa afya uliobeba sehemu kubwa ya maendeleo na jukumu lililotekelezwa moja kwa moja na mama. Tanzania bila elimu ni sawa na gofu lenye wanyama wakali wanaotisha, haistahili. Mama amejenga madarasa, amesaidia kuongeza ufaulu na ajira kwa walimu kuwa sio changamoto tena. Ni Samia Suluhu Hassan kwenye moja na mbili zake juu ya upendo mkubwa alionao kwa nchi yake. Pale maji yalipokuwa sio tatizo, kuanzia upatikanaji wake na vituo vilivyojengwa kwa ajili hiyo. Usitishaji wa mradi wa Songas kwenye umeme ilionyesha ukomavu mkubwa kwenye utawala wa mama. Mama hakuacha nyuma sehemu yote inayowaleta Watanzania pamoja, hasa kwenye michezo, kuanzia kufuzu kwa timu za taifa, pia kwa Simba na Yanga kama nembo ya nchi kimataifa. Mheshimiwa Rais hakuwa nyuma aliposapoti kwa project za goli la mama. Hakuishia hapo, alinyosha mkono wake kwenda kwenye ngumi na kwa wale washindi wa mchezo wa mbio. Waigizaji wetu walipelekwa Korea kwa ajili ya mafunzo na kupata connection za kimataifa. Nani huyo asiyeona wala kuambiwa kuwa Samia Suluhu Hassan, mtoto wa Kizimkazi, ni sahihi kwenye kila kitu ndani ya nchi yake? Moyo wa mawingu kwenye kifua chake Mheshimiwa Rais wetu. Kila aliyewahi kumfikisha tatizo lake alibeba kama mama na mtu wa kwanza anayeaminiwa na raia wake. Alitoa kitimwendo na matibabu kwa kijana Ramadhan kama sehemu ya msaada wake kutoka moyoni. Milioni 10 kwa Bi Mwanahawa Ali kama faraja na kumsaidia kujikimu kimaisha. Sauti yake ilimfikia Mheshimiwa Rais na ya kufanya ajizi alisikia kwa sikio lake la unyenyekevu. Tarehe 6 mwezi wa 8 alitoa msaada kwa wazee wasiojiweza. Ni rais wa aina gani huyu? Mbona upendo wake kwa wanaoongoza ni mkubwa kuliko anayotakiwa kuyafanya akiwa kwenye kiti chake? Tarehe 4 mwezi Aprili mwaka huu alimpa cherehani 4 yule dada aliyemuomba ili ajiendeshe kiufundi. Bila kusahau zawadi ya gari kwa shekhe wa mkoa iliyobeba headline nyingi hapa nchini. Askofu Mollel alipokea milioni 10 na kumpongeza mama kwa moyo wake wa utoaji. Yajayo anafurahisha, mama yupo kazini na imani yake ipo kwenye nyoyo za waliomwamini. Tumpe sapoti na yatuonyeshe alichokuwa tayari kutufanyia kama wananchi, watoto na wajukuu zake. Yeye ni mama na daima kazi iendelee.